Nimeanza kule Kamkuywa ambayo pia tunafanya project kubwa kama hii county government, na hii pia ni ya county government funded 248 million na county government. Mtu asiseme ni ya national government kwa sababu wanataka kuleta ukora. Na vile tumekuja, nimeona memorandum yenu na memorandum yenu inaandamana na vile mimi nafikiria, kwa sababu nilikuwa hapa na nikasema kwamba priority ya kwanza itakuwa proof of business operation within Kanduyi sub-county. Ya pili, membership with Kanduyi Business Community or other approved associations. Si ni kweli? Priority to women, youth, people living with disability and marginalized groups. Sawa sawa, hiyo ndio mmeleta. Non-transferability of stalls without county government consent. Adherence to established market rules and county bylaws. Hii ndio mmeleta kama nyinyi wakazi wa hapa. Na nimesema, unajua kuna mambo mengi tumeuliza, yani kwa kurebo mwana akebulota ni mwana mkulikiwa. Vile tukimaliza, na nimehakikishiwa na wale technical officers wangu hapa ni kwamba by end of October tutakuwa tumemaliza, tunaingia hapa. Na vile nimesema priority ni wale watu ambao walikuwa hapa. Those who are hapa. Mkuwe na hiyo list, mkuwe na hiyo list, na sisi wenyewe tutakaa hapa kusoma. Tukisoma jina yako wewe mnathibitisha kwamba huyo tunamjua anaingia kwa kibanda. Kama kuna watu wengine wanafikiria ati watu watakuwa wameumia na baada ya kujenga watu wamekula jua, atakuja uingie, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa hivyo nyinyi mtapewa priority ya kwanza. Na vile pia mmesema wale wamama ambao pengine hawezi kuja hapa, tutakaa pia kuwafanyia mpango so that we can also take care of the small businesses ile interest, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tunasema bottom up, yaani wale wamama wa chini. Kwa hivyo pia tutawashughulikia. Ile swala ambayo umeuliza pia hiyo karibu na stadium, wacha tutaketi na viongozi, tutawaambia what we will do, but we'll put your interest first, na tutakubaliana vile tutafanya. Kuna mambo ya mulika mwizi nitafuatilia. Mimi ndio nilileta hii mulika mwizi, mnakumbuka 2013. Kwa hivyo imekuwa na shida kidogo, nitafuatilia kuona kwamba inarekebishwa, mfanye kazi. Najua 24/7 you know, mna inaonekana anakuita vitu vingine. Tutahakikisha kwamba tunatengeneza hiyo mulika mwizi. Tumekuwa na changamoto, but we are going to work on it. Otherwise mimi najua kwamba Bungoma Town pia tunajenga soko huko ya national government. Kwa hivyo wale watu wa Bungoma Town watakaa Bungoma Town, wale watu wa Kanduyi watakaa kwa Kanduyi, wale watu wa Chwele watakaa kule Chwele, wale watu ya Kamkuywa watakaa kwa Kamkuywa. Kila mtu akule kulingana na urefu wa kamba yake na akae kwa mka yake. Na maana namna gani? Tuko namna hiyo ili tusikuwe na malumbano. Na vile wamesema tuko na department mbalimbali. Department ya lands ndio imejenga, ina construct, lakini wakati wa kupeana stalls ni Ministry ya Trade ndio itafanya kazi tukishirikiana kwa pamoja. Kesho pia naenda kufungua kule daraja ya Khalaba, ambayo daraja ya Khalaba mheshimiwa, ile ambayo tumejenga, kesho tunaenda kufungua. Tukimaliza tutatembea pia kwa hospitali yetu, kuna vitanda tumenunua kuweka hapo, ile new hospital ambayo tumeweka pale. Uli alala. Uli alala. Mimi wiki hii mkiona wiki mbili ni kuchapa kazi, nikipotea wiki moja ni kupoa kidogo, alafu nipate energy na kuja tunasonga mbele. Mambo ya fitina mimi siko hapo. Wale ambao wanataka uongozi nyinyi sikiza, wale ambao wanataka uongozi, kwa sababu mimi namalizia, kuna wale ambao watakuja kuchukua. Hata wakati ya Moses, Moses alipomaliza alihand over kwa Joshua apeleke watu Canaan. Na wale ambao wanakuja muwasikize wote, lakini mwishowe mtaona nani ndiye anaweza kuendesha mambo ya kaunti. Mmesoma kizungu kidogo, nitawapa direction. Kama mmesoma kizungu kidogo kidogo, acha niwaambie, kuna kitu inaitwa SWOT analysis. Yaani S unaangalia strength ya mtu, W unaangalia weakness ya mtu, O unaangalia opportunities, T unaangalia threats. Ukiweka kwa ratili uone ako na nini yake ni kubwa, unajua kwamba huyo ndio mtu ambaye anafaa kufanya nini. Wengine watajitoa tu kwa race wenyewe.
Lakini wakati ikifika tutakuja kuelezana. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi natarajia kwamba mwezi huu, mwezi wa Oktoba, nikirudi hapa tutakuwa tunakuja kufungua hii soko, to hand over, tufanye vitu zingine ambazo